Raia wapenzi wa jiji wa Baraka, amjambo wote, ninawasalimu nikiona kwamba nanyi mna hamu ya kusikia sauti yangu. Leo siku ya ine, tariki 4 za mwezi wa kenda mwaka wa 2025. Ninakuja kwenu kwa furaha kubwa kwa sababu ni hiyo tumezoea kutumika nanyi, nanyi mnazoea hivyo kuja kwangu kuniambia mahabari. Nafurahi leo niwasemeshe hii magharibi ya leo kuhusu hali ya jana na hali ya leo. Raia wapenzi, tupo sisi viongozi vyenu mkiwemo mimi meya, vitengo vya usalama tunaongozwa na ikulu yetu hapo ambao makao kwa leo ni Uvira. Raia wapenzi, jana mliona hali. Kwa nini mgomo baridi? Ni kwa sababu kwenye ikulu hapo Uvira kunaonekana kitu ambacho hakifurahishi mwenendo na uongozi wa hali ya vita ambayo tuko nayo, na imechemsha mawazo ya wamoja na wengine hapo Uvira. Imeonekana ya kwamba watu wafanye mgomo baridi ili kumlilia serikali kuu ya Kinshasa na kiongozi wetu mkuu Rais, ili tupate surulisho na maoni ya wanaoongoza vita, wanaopigana vita, wazalendo na sisi raia pia, ni kwamba tupate amani haraka. Tuna haja na huba ya kupata amani haraka, na tuna imani ya kwamba serikali itajibu. Na waomba raia iweni kimya, iweni na confiance, uaminifu ya kwamba kazi ambayo inafanyika ni kazi mzuri kwa raia, sio kazi mbaya. Na kazi ambayo inafanyika haihitaji nyinyi raia mwanze kuchemka chemka au muone wasiwasi kubwa au muone woga kubwa. Ingekuwa kuna mambo ya woga kubwa tungewaambia, ningekuja kwenu ningewaambia, lakini nawaambia kama mkae chanjo, iweni kimya, muangalie macho kwa sisi viongozi wenu. Hali ambayo inapiganishwa ni kwa manufaa na kwa faida ya usalama na amani ya province yetu ya Sud Kivu pia na Kongo mzima. Kwa hiyo naenda ngambo ingine ya wazalendo, naenda kuwaambia kwamba msiwatie watu mwali ambayo inawatia wasiwasi, inawatia uoga sana, inawatia tabu. Hapana. Chungeni watu na mali zao. Yale hali ya usiku ambayo tumepata usiku wa kuamka leo, mlio wa masase, watu wa Baraka mnawalinda, na siku zote hizi hatuzoi tena masasi, raia izoi tena masasi. Mngelinda watu tena, tuzidi tuboreshe, sisi wote tutie hisia zetu ziko chini, tuzitie chini, tuboreshe kulinda watu na mali zao, tukilinda pia usalama na watu watuaminie. Ile masasi ambayo tulisikia sikia, ingekuwa vizuri msiyapige tena masasi hii usiku. Watu wana mioyo ambayo inakuwa juu juu sana, pia na watu ambao wako wanatembea kutembea, msizidi kuwasonga sana. Usizidi kuwasonga sana.
Muwe tulizo kwa watu, watu wakiwaona waone tena uaminifu ya kwamba iko kama vile hali sio mbaya zaidi. Na ni kweli hali sio mbaya. Mgomo baridi ni kujuu, tulilie, ni kutetea sauti isikilike, sio kwa sababu watu wapoteze mali, watu waanze kufungwa fungwa ovyo. Hapana, naomba hivyo kwa wazalendo, naomba pia kwa polisi, naomba pia kwa FARDC, tutie watu katika hali ya usalama, wasikie ile raha wanakuwaka nayo ya kuishi. Tuna miezi yote hii tuko tunasikia raha ya kuishi nanyi pamoja. Basi kwa hiyo ndo nimetaka leo niongee, nijulishe watu na niwatakie usiku mnono wenye ndoto mzuri, niwatakie wazalendo wa FARDC na polisi, nanyi niwatakie usiku mnono wa ndoto mzuri, na tulinde watu na mali zao, watu wajisikia kwamba tunalindwa, tunachungwa na tunachungwa vizuri. Asante sana. Naambia raia, naambia vitengo vyote vya kiserikali ambavyo tuvo navyo na jeshi zote FARDC, polisi na wazalendo, ya kwamba mgomo ni juu, tumlilie tusikilizwe. Na hivi gisi tunalia tusikilizwe, ninaamini ya kwamba rais anasikia, amekwisha kusikia, lakini tumpe muda, tunangojea ile decision ambayo atatuletea. Bado hajaleta decision. Kwa hiyo sisi tutulie, tuchunge decision ambayo rais ataleta, tutatangazia watu na mambo yanakwisha. Lakini hatuseme ya kwamba leo ndio mgomo unakwisha au kesho asubuhi mgomo unakwisha. Bado tunalia na tuwaachie ambao wanakuja muda, ambao ikulu yetu tuwaachie muda wa kutafuna, na wataleta decision, na ile decision tutaitembelea. Ni decision ambayo itatoka kwa rais. Kwa hiyo watu tuwe chanjo, lakini tutafanya mgomo baridi tukileana. Ndio maana niliomba wazalendo, polisi na FARDC tulee watu. Tunawalea, tunajua kama tuna mgomo baridi, lakini tuna tumbo ambayo inaomba tuifanyizie kazi ili tule. Tuna afya ya kutekeleza, na hivyo kwa namna ya kuleana tutaangalia namna ya kuleana, lakini mgomo tunasema kwa ajili baba yetu atusikilize na atupatie jibu, na ataleta jibu tena haraka. Kwa hiyo sisi tubaki chanjo, raia bakieni kimya, mngojee, sote tungojee yale ambayo rais atatutengenezea na atatusikiliza, na amini hivyo.